Imba wimbo huu, narejesha afya yangu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. We! Ayaya. Nasikia kuitwa na sauti anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti ya anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikule. Imba wote. Nasikia anasema, yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema, nasikia kuitwa, anasema, siwasikii, yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema, wote sema, nikurejeshe. Ayayayaya, anasema, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema, nasema, imba tena, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema, ayaya, nikurejeshe, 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 anasema, njoo kwangu nikule. 1, 2, 3, everybody. Unachezaga wapi wewe? Wanatamani warejeshe vitu vyao jioni ya leo, nisikie shangwe. Amani ya Mungu iliyotoweka, usitafute kwengine, furaha ya kweli. Mwambie Bwana, usitafute Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, malizia tena, nikurejeshe, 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 yeah. Anasema, shangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe amani kwenye ndoa, afya iliyoibiwa. Anasema njoo kwake akurejeshe, akurejeshe. Anasema njoo kwake akurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, anasema nikurejeshe. Oh, rababa shiko barabata parabazelemede. Bwana anakurejeshea afya yako jioni ya leo. Bwana anakurejeshea afya yako jioni ya leo. Ulikuja na kisukari utaondoka ni mzima. Ulikuja na ukimwi utaondoka ni mzima. Ulikuja na utasa utaondoka ni mzima. Natangaza uponyaji kwa ajili yako kwa jina Yesu. Natangaza uzima kwa ajili yako kwa jina Yesu. Hey, natangaza uponyaji kwa ajili yako kwa jina Yesu. Unaamini utatoka na jambo, sema kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo, sema kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu, kila kilichochukuliwa kwenye maisha yangu, sema natangaza kirejee, kirejee, kirejee kwa jina la Yesu. Sema enyi wachawi, sema enyi waganga mlioiba chochote kutoka kwangu, mlioiba afya, mlioiba ndoa, mlioiba kazi, sema natuma tangazo, sema ninaamuru kwa jina la Yesu, chochote kile kilichoibiwa kwenye maisha yangu, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu.
Njoo! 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 Kwa jina la Yesu. Yes.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Ooh.
Makofi bado hayajatosha kwa Bwana hayo. Makofi bado hayajatosha kwa Yesu hayo. Kama kuna mtu mwenye uhai nisikie makofi na vigelegele tena. Haleluya! Haleluya. Yes, unaweza ukaketi mahali ulipo. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jisikie nyumba, jisikie amani ukiwa na Mungu. Mwambie jisikie amani uko mahali salama. Haleluya. Na mimi natangaza jioni ya leo utatoka na uhuru wako katika jina la Yesu. Natangaza jioni ya leo utatoka na fursa yako katika jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kimeshikiliwa mahali popote leo kinarudi. Na mwambie mwenzako leo lazima virudi. Leo lazima virudi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hii hapa speaker, si kama unaweza mkanisaidia ipande hapa juu au haipatoshi. Haitoshi. Kwa kusali. Haiwezi kupanda hapo juu. Eh? Hapatoshi. Hamna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Prayer instrument kwa ajili ya kuhubiria. Jisikie amani ukiwa nyumbani mwa Bwana. Saa hizi ni saa 12 kamili.
Kwa hiyo nataka tusukume muda wetu mpaka inapofika saa 1 kamili, kila mmoja ameondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sitaki uondoke hivi hivi. Nataka Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Mwambie jirani yako umejiandaaje? Okay, chukua daftari yako. Chukua notebook yako kama unaandika somo. Nataka tujifunze kwa muda mfupi sana. Baada ya kujifunza kwa muda mfupi, tunajifunza nusu saa, alafu nusu saa inayobaki itakuwa ni maombi yenye nguvu, maombi mazito. Kwa hiyo kila mmoja hapa anataka uwe mwepesi kama lambo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka naambiaga hili sio kanisa, hili ni chuo cha wanajeshi, chuo cha makomando. Hili sio kanisa. Hapa nataka kila mmoja aweze kuomba. Haleluya. Kila mmoja awe vizuri katika kuomba, kwa sababu hakuna silaha yoyote inaweza kukusaidia zaidi ya ile silaha iliyoko ndani yako mwenyewe. Ya nje inaweza kukusaidia tu kuchochea moto, lakini utakuja kufuatilia kupona kwa mtu au kufunguliwa kwa mtu hakuanzi na maombezi kwanza, kunaanza na maamuzi yake ya ndani. Kunaanza na vile anavyoamua kwanza yeye. Haleluya. Andika kichwa cha somo kinasema siku ya uhuru. Andika kichwa cha somo kinasema siku ya uhuru. Mwambie jirani yako leo ni siku ya uhuru. Mwambie leo utatoka na uhuru wako. Mwambie leo utatoka kifungoni. Leo utatoka gerezani. Mwambie gereza lolote lile ambalo lilikufunga leo unaachiwa huru katika jina la Yesu. Na mimi natangaza leo kila uliyefika ikawe siku yako ya uhuru katika jina la Yesu. I was asking Holy Spirit the subject to preach. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kawatangazie kwamba leo ni siku ya uhuru. Na kila uliyefika jioni ya leo haujaja hapa kwa bahati mbaya. There is a purpose that God has put in you ili uweze kuja hapa uweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninachoomba tu imani yako iweke juu. Amini Mungu, muamini Yesu, waaminini na watumishi wake. Haleluya. Ukimwamini Mungu kaniamini na mimi, hayo yameisha. Ila usiniamini mimi peke yangu, muamini Mungu ninayemtumikia na utapata ukombozi wako katika jina la Yesu. Funika kichwa niombee somo. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Roho Mtakatifu, naomba ukajifunue jioni ya leo, ukawafungue watu kutoka kwenye vifungo vyao. Kila aliyekuja Bwana na jambo lolote ambalo kwake limekuwa changamoto, ambalo amewekwa kwenye gereza kwa muda mrefu, ninaomba Bwana, kila gereza ulilomweka mtu huyu leo ikawe siku yake uhuru. Naalika makundi ya malaika katika ibada ya leo, makundi ya malaika, malaika wa uponyaji, wa ufungulivu, malaika wa unabii, kila malaika na kitengo chake, makundi ya malaika kwa ajili ya kuhudumia watu. Asitoke mtu tena gerezani leo katika ibada hii. Asitoke mtu tena akiwa na gereza fulani katika ibada hii. Baada ya ibada ya leo, natangaza uhuru katika jina la Yesu ukatokea kwenye maisha yake. Aliyekuwa na uhuru kwenye jambo fulani akapokea uhuru huo very soon. In the name of Jesus we pray, say amen. Sema tena amen. Kichwa cha somo kinasema siku ya uhuru. Mwambie jirani yako siku ya uhuru. Basi leo umekuja pazuri. Kama ni kwa Wasukuma au sijajua ni kama gani makabila yote wanasema ukifika mahali wanakula ugali au wanakula chakula, wanasema uliza au kuzaliwa kipindi cha nini? Cha njaa. Basi leo haujazaliwa kipindi cha njaa katika jina Yesu. Umefikia mahali pako penyewe ambapo panaenda kubadili historia ya maisha yako.
Panaenda kubadili historia ya vile madaktari walisema juu yako. Panaenda kubadili historia ya vile watu wanakuona juu yako. Ni vile Mungu anavyokuona ndivyo anaenda kukuweka jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninaposema uhuru, ili si neno geni kwa kila mtu. Why nimesema siku ya uhuru? Ninaposema uhuru, ili si neno geni kwa kila mtu. Anaweza kuwa anaelewa nini maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru ni nini? Kwa definition fupi, in a simple definition, unaweza ukasema kwamba uhuru ni hali ya kutokuwa chini ya utumwa. Uhuru ni hali ya kutokuwa chini ya utumwa. Hebu nisaidie kusema uhuru ni hali ya kutokuwa chini ya utumwa au kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhuru ni hali ya kutokuwa chini ya utumwa au kifungo. Sitoelezea nyingine maana, lakini kwa haraka haraka nadhani nikisema hivyo unakuwa unaelewa. Uhuru ni hali ya kutokuwa chini ya utumwa au kifungo fulani. Kwa hiyo mtu yoyote aliyefungwa na jambo fulani, maana yake huyo mtu hana uhuru. Mtu yoyote ambaye yuko ndani ya gereza, ina maana huyo mtu hana uhuru. So before we proceed, nataka niseme katika swala la uhuru, upo uhuru wa aina mbili hapa duniani. Tuna uhuru wa kimwili na uhuru wa kiroho. Hebu sema uhuru wa kimwili na uhuru wa kiroho. Uhuru upo wa kimwili na uhuru upo wa kiroho. Sasa katika hizi aina mbili za uhuru zinaweza kuwa zinafanania, ila mazingira tu ziko tofauti. Nikianza na uhuru wa kimwili, kila mtu hapa anaelewa kwamba tuna magereza yapo humu Tanzania. Tuna magereza yapo kila mkoa. Kila mahali unapoenda kukosekani wafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya matukio fulani, hata kama hakufanya yeye, kesi ilimwangukia yeye, watu wengi huwa wanaenda kufungwa gerezani. Mtu anayeitwa mfungwa ana uhuru wa kuwa raia wa kawaida. Ina maana kuanzia pale yule mfungwa anaamuliwa maisha ya kuishi, anaamuliwa mahali pa kulala, anaamuliwa kazi ya kufanya, anaamuliwa mahali pa kwenda. Sometimes hadi wengine wamefika mbali, wanaamuliwa hadi muda wa kulala. Kama kuna mtu amewahi kuwa gerezani atanielewa ninachokizungumza. Ikipigwa kengele, kuna magereza mengine saa 9 kamili mchana, ikipigwa kengele ya kulala, wote mnalala, una usingizi hauna. Ukikutwa bado umekaakaa tu una nani, unapigwa malungu. Ikifika saa kama alarm kwa watoto wadogo, kama mtu anataka mtoto mdogo ajifunze kufanyaje kulala. Kwa hiyo kwa haraka haraka, when you see that, ina maana tunaona kumbe mtu hana uhuru, hawezi kujiamulia, kwa sababu wewe una akili yako timamu. Kwa nini unaamuliwa ulale saa ngapi? Kwa nini unaamuliwa mahali pa kuishi? Umetolewa mahali pako pa uhuru, umepelekwa mahali umefungiwa, umeacha familia yako sehemu nyingine. Ina maana wewe hauna uhuru wako, upo ndani ya gereza. Na Mungu amenituma siku ya leo, yoyote aliyepo ndani ya gereza lolote, tunakwenda kumchomoa katika jina la Yesu. Mungu anakutoa kwenye gereza la aina yoyote na anakupa uhuru wako jioni ya leo. Narudia tena, Mungu anakutoa kwenye gereza la aina yoyote na anakupa uhuru wako jioni ya leo katika jina la Yesu. Hebu sema kila gereza lililo kwenye maisha yangu, sema kila gereza ambalo nimefungiwa, sema leo linavunjika vunjika, leo linaachia afya yangu, leo linaachia maisha yangu, leo linaachia ndoa yangu kwa jina la Yesu. Naona magereza yanavunjika leo. Naona magereza ya virusi vya ukimwi yanavunjika leo. Naona magereza ya visukari yanavunjika leo. Naona magereza ya presha yanavunjika leo. Naona magereza ya kutokuolewa yanavunjika leo. Anayeamini say I receive. Sema I receive it in Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo unakuta ni mtu, huo ni uhuru wa mwilini kabisa. Huyu mtu hayuko huru. Hayuko huru. Nimechukulia mfano tu kwa wafungwa walioko gerezani. Lakini uhuru mwingine, mtu ambaye hayuko huru naweza nikasema ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye analelewa na wazazi wake. Yeye mara nyingi hawezi kufanya nje na maamuzi ya mzazi. Kwa hiyo yeye Atake asitake, makazi yake ni mgongoni, na hataki kwenda nje na nyumbani, hataki kwenda nje na mahali ambapo mzazi hajataka. Kwa hiyo huna uhuru wa kuwa na mambo yako, lakini huyo ni mtoto, ni kawaida. Lakini tulikuwa tunaangazia kwa habari ya uhuru wa kimwili. Huo ndio uhuru wa kimwili, kwamba mtu amefanyiwa jambo fulani, lakini anatamani kufanya kitu fulani. Uko hapo unatamani kufanya jambo fulani, unatamani ubariki ndoa, unatamani ufanye biashara fulani, lakini kuna vitu vimekufunga, hauwezi kuanzisha hicho kitu. Baada ya siku ya leo utakianzisha katika jina la Yesu. Nasema tena, baada ya siku ya leo hicho kitu kitaanza kwa nguvu katika jina la Yesu. Sasa nataka niongee sasa kwa mtu ambaye anaweza asielewe zaidi. Mtu anaweza akawa ni mtumwa, au mtu anaweza asiwe huru, au eneo linaweza lisiwe huru. Mnaweza mkaona ni eneo kabisa watu wanaishi, lakini ile eneo likafanyika kuwa gereza katika ulimwengu wa roho, na watu wakawa wameliwekea jambo fulani kwamba watu wa eneo lile wamefungwa kitu fulani na visiweze kudhihirika kwenye maisha yao. Lakini mbali na watu kufungwa au eneo kufungwa, nchi inaweza ikawa katika kifungo. Nchi sio mtu tena, nchi inaweza kuwa katika kifungo. Mtu, watu, taasisi, chochote kinaweza kikawa katika utumwa. Nimekwambia kwamba uhuru ni hali ya kuwa mtumwa. Unakosa uhuru wa kujiamulia, unakosa uhuru wa kutenda chochote unachotaka kutenda. Kuna mtu anakwambia fanya hivi, unachotaka kufanya kuna mtu anakuelekeza pita hapa. Hey, sasa kuna uhuru pia unaweza ukakosekana mpaka kwa nchi. Wangapi wanakumbuka Tanzania tuliwahi kuwa watumwa? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka Tanzania tuliwahi kuwa watumwa? Wangapi wanakumbuka mpaka leo tarehe ya uhuru wa Tanzania ilikuwa tarehe ngapi? Wasomi wa history, mliosoma history na haijawapeleka popote. Wasomi hai. Ulikuwa unasoma Vasco da Gama, sijui Olduvai George, sijui vitu gani, alivumbua fuvu. Niambie, fuvu na maisha, fuvu limesababisha nini kupata wewe hela? Hizi elimu za duniani hizi zimeficha mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bora hata kusoma historia ya kujua nchi yetu ilikuwa wapi. Wangapi wanakumbuka hata mwaka basi? Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? 1961. Tarehe 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania ilipata uhuru, hapana, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 12. Wewe umegeuza. Huyu inaonekana hana uhuru wa kujinyoka. Itabidi tumchunguze jioni ya leo. Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Wangapi tulikuwepo kama mimi kipindi hicho? Nadhani tulikuwepo na bibi pale. Tulikuwepo eh? Ulikuwepo kipindi hicho? Eh? 61 ulikuwepo. Mama pale? Haukuwepo. Basi mimi na bibi tulikuwepo enzi hizo. Mama hapo sijakuwepo. Msinione hivi, mimi ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Tanzania ilipata uhuru rasmi tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Watu wa Mungu, haya maswali simple ya history leo hii mmeshaanza kuyasahau. Ndio maana kuna watu wanatoaga challenge, mtu anakuja tu ghafla ta anaweka gari hapa, anakuuliza swali la ovyo sana ambalo ulikuwa unajua, anakuambia nitajie sayari ya 8. Wewe wakati unasoma shuleni ulikuwa unajua kabisa, tena unaimba na wimbo Jupiter, Saturn, vishaondoka vyote. Hautaki kusahau namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania kulikuwa watu wanafanya shughuli zao, wanafanya kazi zao, wanafanya vitu vyao, lakini hawakuwa huru. Mpaka ilipofika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61 ndipo Tanzania ilitangaziwa uhuru rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna siku ya uhuru wa mtu, kuna siku ya uhuru wa nchi, na kila nchi ilipata uhuru kwa wakati wake. Lakini kipindi hicho nadhani Zanzibar yenyewe ilichelewa kidogo. Sisi tulitangulia. Zanzibar ilipata nadhani ilikuwa 63. Ilikuwa Desemba 63 tarehe 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye baada ya Zanzibar kupata, Wakaja wakafanya muungano baadaye, ndio ikaunganika Zanzibar na Tanganyika, ikaunda kitu kinachoitwa Tanzania. Hebu sema Tanzania. Kwa hiyo tukapata uhuru wetu. Baada ya uhuru wetu ndio pale kwamba watu wakawa huru kufanya mambo yao. Hakuna kusimamiwa na mtu, hakuna kupokonywa na mtu kitu chochote. Lakini kabla ya hapo tulikuwa watumwa tukiwa kwenye ardhi yetu. Ardhi ni ya kwako, lakini umefanywa kuwa mtumwa wa fulani. Ndoa ni ya kwako, lakini umefanywa kuwa mtumwa wa fulani. Biashara ni ya kwako, umefanywa kuwa mtumwa wa fulani. Na mimi natangaza kama ilivyotokea tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61, leo ni tarehe 30 mwezi wa 7 2026, kuna mtu mmoja anaenda kutangaza uhuru wa historia yake katika jina la Yesu. Kuna mtu historia yake inaenda kubadilika jioni ya leo sasa hivi katika jina la Yesu. Uhuru waga unatokeaga siku moja tu, ni siku tu, ni dakika tu. Na mimi leo dakika hizi za mwisho mwisho unapata uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni uhuru wa kimwili. Unaona kwamba kumbe tulikuwa watumwa. Tulikuwa watumwa. Lakini kikuelezea nchi zingine pia, kila nchi iliwahi kupitia utumwa huo. Hata zamani kipindi cha kina Yesu huko, au zamani hata kabla ya Yesu, wote tunafahamu historia ya wana wa Israeli walienda kwenye nchi ya Wamisri wakafanywa kuwa watumwa. Kwa hiyo in short, kama hauna uhuru kwenye maisha yako, ina maana wewe ni mtumwa. Kama hauna uhuru kwenye jambo fulani, maana wewe ni mtumwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utolewe kwenye utumwa, uwe mmiliki wa halali wa hiyo ndoa. Unatakiwa utolewe kwenye utumwa, uwe mmiliki wa halali wa hiyo afya yako unayohitaji. Unatakiwa utolewe kwenye utumwa, uwe mmiliki halali wa hiyo nyumba ambayo unataka kujenga katika jina la Yesu. So huo ni uhuru wa kimwili. Lakini sasa pamoja na uhuru wa kimwili, upo uhuru wa kiroho. Hebu sema uhuru wa kiroho. Kama upo wa kimwili, upo na wa kiroho pia. Mtu anaweza kuwa kiroho ana uhuru, amefungwa, ni binti kabisa, yuko vizuri, kila mafuta yanayotoka yametrendi, mafuta yanayotoka ambayo anasema watu wakipakaa yanaangalisha uso, yeye hata yapakae vipi, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamemfanya kuwa mtumwa. Wamesema pakaa mafuta upakayo, pakaa vipodozi upakavyo, lakini wewe hautokuja kuolewa. Kiroho umefanywa kuwa mtumwa. Unatamani kuolewa lakini ndoa haiji. Unatamani kufanya biashara fulani lakini kila ukianza hizo njia hazitimii. Unatamani kuanzisha safari ya kitu fulani, kila ukianzisha hauoni hatima yake. Leo utaiona hatima yako kwa damu ya Yesu. Leo utaiona hatima yake kwa jina la Yesu. Kila mahali walipokuwa wamekuwekea utumwa, leo ninakufungua hiyo minyororo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Minyororo inaenda kuondoka kwenye afya yako. Hebu sema, kila mnyororo ulioniweka utumwani, ulioniweka kifungoni, sema hiyo minyororo inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Minyororo inakatika leo. Na narudia tena, minyororo inakatika leo. Kwa hiyo mtu kiroho anafungwa pia, anakuwa hayuko huru, ni mtumwa. Anakuwa hayuko huru, ni mtumwa wa kitu chochote. Kuna wengine ni watumwa wa dhambi. Kuna wengine ni watumwa wa dhambi tu. Shetani amekupangia uwe mtumwa wa dhambi. Unapenda umpendeze Mungu, lakini kila wakati unamkosea. Unajaribu Mungu, nataka niwe sawa na wewe. Kila ukijaribu kusema unakaa sawa na Mungu, ndio unamkosea. Dhambi imekukamata. Unasema Mungu, saa hizi nataka nijitunze. Siwezi kufanya ujinga. Unaposema ujitunze, wanaume mko hapa mnanisikia. Unasema siwezi kujichukulia sheria mkononi. Baada ya yale maamuzi ya kusema nataka niishi maisha haya, baadaye kama kawaida bafuni. Unajiuliza hii swala limetokeaje? Kumbe umewekwa kwenye gereza la kutokuwa huru na maisha yako. Akili yako inakuwa inataka kuwa huru. Akili yako inasema kabisa, mimi sitaki kufanya hichi kitu. Hiki kitu sio ubinadamu. Hili jambo sio jema. Lakini listen to me. Hata akili yako ikwambia hili jambo sio jema, Kama upo kifungoni, wewe semesha na akili yako, amua sijui uamuavyo. Nadhani wako hapa watu wengine wananisikia, unakuta mtu anasema kabisa mimi siwezi kufanya jambo fulani hivi na hivi. Akishafanya hilo jambo ndio baadaye anaanza kujutia. Anaanza kujutia, hivi imetokea nini jamani? Majuto yako hayatakusaidia, unahitaji kuwekwa huru leo katika jina la Yesu. Majuto yako na hizo toba za kujirudia rudia zisaweka mpaka vilaka, unahitaji kuwekwa huru leo katika jina la Yesu. Hebu sema nachukia toba za vilaka. Kila nilipochana na chana tena. Sema sitorudia rudia vitu vya uovu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa kwenye kifungo, hayuko huru, yupo kwenye gereza la dhambi. Ni gereza kabisa amemweka. Kuna dhambi fulani inamtesa kila siku. Anatamani awe anasema ukweli. Na anasema kuanzia leo sifanyi dhambi ya kusema uongo. Lakini tu akianza kuongea na watu, sijui uongo unatoka wapi. Ni kifungo, ni dhambi. Lakini iko tofauti ya dhambi, uovu na machukizo. Hivyo nitafundisha siku nyingine. Iko tofauti ya uovu, dhambi na machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo yanakuwa yako kiroho zaidi. Though unaweza kuwa usijue, lakini hujaelewa kwa nini unateseka na kitu fulani na unashindwaga kukiacha. Kwa nini unateseka na kunywa pombe unashindwa kuacha? The reason sio kwa sababu upendi pombe. Unaweza ukaichukia pombe na ukatangaza kwa watu kabisa, kuanzia leo sitokunywa tena. Yaani kuanzia leo nakataa kabisa hiki kitu. Moment ulipo hapa ndipo shetani anakuja kukudhihirisha kwamba wewe unaweza ukanishinda mimi. Shida sio kwa sababu huamui. Shida ni kwa sababu kuna gereza liko ndani yako limekufunga ndani ya kile kitengo. Kama uko kwenye gereza la ulevi leo na kutoa kwa damu ya Yesu. Gereza la kitu chochote, gereza la addiction. Addiction. Kuna mtu ana addiction, hawezi kukaa kwa siku hajavuta pakti ya sigara. Ni addiction. Lakini ukimuuliza yeye anatamani kwamba awe huru asifanye hicho kitu. Lakini muda huo anaojiuliza ashamaliza sigara 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusema kwako hakukusaidii kama hajatokea mtu anayekutoa kwenye hilo gereza. Na leo Mungu ametuita tukutoe kwenye hilo gereza. Leo Mungu amenituma jioni ya leo nikutoe kwenye hilo gereza. Gereza lolote ulilopita kwa muda mrefu unatoka kwa jina Yesu. Hebu sema ninatoka. Sema tena ninatoka kwenye gereza la addiction, kwenye gereza la magonjwa, la miguu kuvimba, la miguu kuuma, la magonjwa ya moyo, la visukari, la ndoa. Sema kila gereza nachomoka, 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 nachomoka kwa jina la Yesu. Mungu anakutoa kwenye gereza leo. Narudia tena, Mungu anakutoa kwenye gereza leo. Taka usitake, lazima uondoke na uhuru wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka uelewe kumbe watu huwa hawana uhuru. Yesu aliwahi kusema kwenye, ukisoma kitabu cha Luka 4:18, Yesu aliwahi kusema wakati ametoka zake anaenda hekaluni. Kwa mara ya kwanza ameingia hekaluni akasemaje? Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Hebu sema kuwaacha huru waliosetwa. Huyo sio Linus aliyesema. Huyo sio Punkunus aliyesema, ni Yesu. Anasema kuacha huru waliosetwa. Kumbe kuna mtu anaweza hayuko huru, japo huko anaonekana anakula mleda na dagaa, anakula chips, anakula nini, lakini huyo mtu kuna gereza wamemfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kamba iliyokufunga leo inakatakwata kwa jina Yesu. Hey, sema zinakatika kwenye ulimwengu wa roho. Sema hiyo kamba kwa babu, hiyo kamba kijijini, sema itaniachia kwa damu ya Yesu. Yesu anasema anaweka huru waliosetwa na adui. Kumbe adui anaweka watu utumwa. Mungu alikuumba uwe na afya, lakini adui amekuwekea ugonjwa.
Mungu alikuumba uwe na kiwango fulani cha maisha, lakini adui amekuwekea kiwango kibovu. Mungu alikufanya uwe msaada kwa wengine. Cha ajabu, ukienda kwenye ukoo, wakianza vikao wanasema mlala hoi ni wewe. Yaani mlala hoi ambaye ndio maana hawakukumbuki kwenye ukoo. Hujajua kwa nini wanakukumbuka kwenye misiba. Ikitokea msiba kwenye ukoo wako, hujajua kwa nini wanakupigia simu. Halo? Bwana, tumefiwa na bibi yako yule kwa shangazi yako, kwa yule mpwa wako ambaye alizaliwa sehemu fulani. Ndio maana kuna wakati wa kupigia hata watu wengine huwajui, unakumbukwa kwenye mabaya kwa sababu unaishi maisha ambayo sio yako. Leo Mungu anakutoa kwenye maisha ambayo sio yako, anakurudisha kwenye maisha yako, na kuanzia leo utakuwa msaada kwa ndugu zako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kifupi, ninaposema uhuru, uhuru wa umwachi mtu salama. Kuwa kuna mambo mawili. Unapotaka kupata uhuru, adui yule anayekupa uhuru, kuna wengine huwa hawataki. Unaweza ukaenda kudai uhuru wako, lakini anagoma kukupa uhuru. Unaenda kumwambia nipe kizazi changu, anakuambia sikupi. Sasa kuna mambo mawili nataka tutumie jioni ya leo. Kuna wale ambao tutadai uhuru wataleta tu kwa usalama, lakini kuna wale ambao wanajifanya ni ving'ang'anizi katika jina Yesu, kama ilivyotokeaga waliokuwa wanapigania uhuru kwenye nchi. Ukiangalia kama nchi ya Mozambiki pale, wao walipigana wakapata uhuru kwa mtutu. Walitafuta uhuru kwa usalama, lakini ilishindikana, ilibidi wapigane. Yoyote ambaye amekuweka kwenye gereza, kama hatakupa uhuru jioni ya leo, tunaenda kupigana naye. Lazima kieleweke kwa damu ya Yesu. Lazima kieleweke kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyekuweka kwenye gereza, tunaenda kutuangana naye, lazima kieleweke kwa damu ya Yesu. Hebu sema wanapigwa, sema wanapigwa, sema wanapigwa kwa jina la Yesu. Kuna wengine utadai uhuru, anajifanya anang'ang'ania. Anajifanya anang'ang'ania. Kiufupi leo kuna upako wa mauti tu. Hao ving'ang'anizi wa kukuweka kwenye utumwa, nataka baada ya ibada ya leo taarifa mbaya zisikike katika jina la Yesu. Na si mimi, usije ukasema mtumishi ana roho mbaya. Hapana. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa nini upandiwe mabaya? Kwa nini upandiwe mabaya alafu adui awe amesimama tu? Nataka chochote ulichofanyiwa, kama hukumkosea huyo mtu, basi aidha kimrudie yeye, ama kimpate yeye, ama kimuue kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alisema hivyo kwamba anawatangazia uhuru. Lakini kwa mtu mwingine ambaye haelewi hili swala, ukisoma Isaya 42:22, na malizia ile andiko tuingie kwa maombi. 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Hebu tusome wote. Sema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sema hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, hapana. Ina maana mtu huyo tayari yupo ndani ya gereza, lakini Biblia inasema hapana asemaye rudisha. Ashukuriwe Mungu jioni ya leo, aliyepatikana wa kurudisha yuko hapo mbele yako, anaenda kurudisha katika jina la Yesu. Atakuongoza, lazima vitarudi. Hebu sema, lolote lile lililoibiwa kwenye maisha yangu, lililochukuliwa kwenye maisha yangu tangu siku nilipozaliwa, sema aliyechukua kitovu changu wakati nilipozaliwa akakinenea mabaya, nikaingia gerezani tangu nikiwa mdogo, sema nachomoka, sema natoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Narudia tena, leo unatoka kwa jina la Yesu. Yohana 8:36 inasema, basi Bwana akimweka huru, Bwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Na mimi natangaza leo Mungu atakuweka huru, sio tu uhuru, utakuwa huru kweli kweli. Hebu sema kweli kweli. Kauli ya Magufuli hiyo, kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uhuru wa Mungu, Mungu anakupa uhuru ambao ni wa uhakika wa kweli kweli.
Lakini mganga anakupa uhuru nusu nusu. Mganga anakupa uhuru wa mazingaombwe. Hey, nimekuja ndoa yangu haiko sawa, unainamisha matako yako, anachanja, matatizo yanaongezeka pale pale. Mungu wetu hahitaji chanjo, Mungu wetu hahitaji chale. Kwa jina lake anakufungua hapa hapa. Kwa jina lake anaenda kukuweka huru hapa hapa. Hauhitaji madawa ya babu, hauhitaji vitu vyovyote vya ovyo ovyo. Nasema kwa jina Yesu natangaza uhuru ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini mimi uhuru wangu wa kudai sitoudai kwa amani. Mimi sina amani. Nikwambie tu mapema, leo sitodai uhuru kwa amani. Mimi nachukua uhuru wangu, lakini nahakikisha nimekuumiza. Na mimi nataka ukachukue uhuru wako, yule adui umuumize kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukichukua uhuru wako atakuinda tena aje aupokonye. Mimi nataka uchukue uhuru wako mwanangu Lea, alafu umuumize yule bibi kwa jina la Yesu, ili uhuru wako ubaki umedumu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho. Sema sauti yangu ninaigeuza iwe kubwa, iwe moto, iwe radi, iwe ngurumo. Sema nitakapoomba popote pale waliponiweka kwenye gereza, sema sauti yangu ikapasue pasue hiyo milima, ikapasue hayo maji, ikapasue hayo mapango. Sema ninapokea uhuru wangu, napokea uhuru wangu kwa jina la Yesu. Kuna watu leo mnapokea uhuru wa uchumi wenu katika jina la Yesu. Hey, from today utaanza kuwekeza vitu na vitazaa matunda kwa jina la Yesu. Utaanza kufanya biashara unaona faida kwa jina la Yesu. Kuna leo mtapokea uhuru ya pesa kukaa, chuma ulete inakuachia katika jina la Yesu. Hebu sema lazima iwe. Sema tena lazima iwe. Na nitakachofanya chochote lazima kizae matunda. Nikianzisha safari lazima nifike mwisho. Nikianzisha uchumba lazima ufikie ndoa. Nikianzisha biashara lazima izae matunda. Sema hakuna atakayezuia, hakuna atakayeharibu kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Kwa hiyo nataka uwe na hasira. Sema hasira. Mimi uhuru nataka ambao tuudai leo, nataka niwe na hasira. Nadhani wengi mko hapa. Haya maombi ya uhuru haya, tukianzaga maombi ya kupigana, kuna watu wakuja na shuhuda. Ndugu yangu amepooza, mtu fulani sijui imekuta nini. Mwingine amekimbia nyumba, alikuwa anasimamia nyumba zangu, amekimbia mwenyewe. Amekuja kuniambia, mwambie wewe mchungaji aache kusali hapo. Hey, nataka walete ripoti nyingine kuanzia ibada ya leo katika jina la Yesu. Kwa mtu mmoja akaja kuniambia, huyo mchungaji wako huyo ni mchawi. Kumbe wakipigwa wananiona na mimi ni mchawi. Basi nataka wanione mchawi mkubwa kuanzia leo. Na ndivyo wachawi walivyo. Mchawi akikushindwa anajua na wewe ni mchawi, kwamba huo ni uchawi umekutana. Haleluya. Anajua kwamba uchawi wake na wako ulivyokutana vimegongana. Haya, nataka nikwambie hivi, yuko mchawi wa wachawi anaitwa Yesu. Yeye ndiye aliyeumba hao wachawi ambao unawaona. Yeye ndiye aliyemuumba kila mtu unayemuona. Hakuna lolote linaloweza kumzidi, hakuna chochote kinachoweza kumpita. Anasema mbele zake kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Mimi huwezi kuniua, huwezi kuniloga kwa sababu mimi nilishakufa. Mwambie jirani yako, baba alishakufa. Mimi nilishakufa muda mrefu sana. Mimi ni mfu, mimi nishakufa muda mrefu sana. Ndio maana ukienda kwa mganga, ndio maana ukivuta matunguli hayo haunioni kwa sababu mimi nishakufa. Hebu sema ehe. Sasa usishangae, anasema ishakufa, kwani hapa tuko na mzimu? Ndio. Maandiko yanasema baada ya kumpokea Kristo, anasema uhai wenu umefichwa ndani ya Yesu. Wewe mwenye Yesu, uhai wako haupo tena kwako, uhai wako uko ndani ya Yesu Kristo. So yoyote yule anayetaka kukudhuru lazima amdhuru kwanza Yesu ndiye akukute wewe kwa jina la Yesu. Ndio maana mimi na ujasiri. Nawatangaziaga, naambia jamani, jiungeni hata muwe 50. Kuna siku wamekuja hapo, sijui walikuwa wangapi, sijui 15, walikuwa 18.
Wamekuja 18, wanasema huwa anatokea hapa. Na waona kabisa kwa ulimwengu wa roho. Huwa anatokea hapa, wanazunguka tu, hawaoni nyumba. Wakitafuta nyumba hivi wanaona sijui ni mlima, wanaona sijui ni maji. Halo, nataka tawe kuanzia leo, yoyote anayekuja kukutafuta kwa ubaya asikuone kwa jina la Yesu. Nyumba yako naigeuza kuwa maji isionekane. Nyumba yako naigeuza kuwa hewa isionekane. Wakikutafuta watu kuona, wakikutafuta watu kuona, kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kunihukumu Bwana atahukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu. Hebu sema, kila silaha inayofanyika dhidi yangu haitofanikiwa, haitofanikiwa kwa jina la Yesu. Mimi nikawaona nikacheka tu, nikasema, nikaendelea na mambo mengine. Alafu nilikuwa sijui nini. Nilikuwa nataka nilale eti. Kwa sababu mimi ukija usiku niko macho. Mimi silalagi. Mimi silali. Mimi napumzika. Hebu sema napumzika. Wengine mko hapa mnalala, ndio maana mnapigwa. Mimi napumzika, huwa silali. Kuna tofauti kati ya mtu aliyepumzika na aliyelala. Ndio maana Biblia inasema hivi, naye Samueli akalala akazikwa na nduguze. Kumbe kwa mujibu wa mtu aliyelala ni mtu aliyekufa. Kwa hiyo wewe unayesemaga ni muda wa kwenda kulala, maana unaendaga kufa. Mtu wa Mungu huwa halali, anapumzika. Kupumzika ni nini? Mwili umejiegesha, lakini roho iko wazi. Roho inaweza kufanya maombi. Ndio maana mimi nikilala roho yangu inaendelea maombi. Wangapi waishaye kutokea wamelala usiku na anaota ndoto yupo anaomba? Wangapi ishaye kutokea? Lakini kwa nini natokea mara moja moja? Kwa sababu roho yako ni dhaifu. Mwenzako, mimi nikiamua tu kama nimechoka naiambia roho, hebu fanya maombi, fanya maombi hata masaa 4, tutakutana kesho. Kwa hiyo mimi nimelala usiku, roho inaomba, inaendelea kabisa. Ipo kama mimi, kumbuka roho ni mimi mwenyewe. Imevaa kama mimi, kila kitu kama mimi, na inaomba. Kwa hiyo wakija tu wanakuta moto. Hawawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una rafiki mchawi na kampe tangazo, mwambie bwana, kuna mtu mmoja anajitapa sana, naomba tuungane tuwe hata 700. Mtakuja mtasetaseta kwenye ukuta na makalio, hakuna lolote mtakalolifanikiwa. Kwa maana Yesu yuko upande wangu. Mungu akiwa upande wako, Biblia inasema ni nani aliye juu yako? Nataka upokee imani hii kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kila uliye na Yesu hutakiwi kulogwa. Kila uliye na Yesu hutakiwi kuingiliwa. Kila uliye na Yesu hutakiwi kuja kuchanjwa ukiwa umelala. Ukiona unachanjwa umelala, bado bado bado, hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nikilala usiku, yoyote akija kunizuru atapata shida, atapata shida. Akija kunichanja atapata shida. Sema mwili wangu ninaugeuza kuwa hekalu la moto, kuwa hekalu la moto kwa jina la Yesu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Kuna watu hapa hamuongei tu, mmejaa chale, nakwambia zingine hata sitaki niseme ziko wapi. Wakija usiku wa chai, hawana shida, chukua tu wembe, wanapiga tu. Wanapiga tu. Muda mwingine unashangaa, mbona mtu mwingine anasema, lakini mbona nishampokea Yesu, kwa nini haya mambo yananitokea? Kuna ukili fulani haujawa nao. Yaani unamjua Yesu au unamfahamu Yesu kwa sababu ya kanisani, lakini hutaki kumexperience huyo Yesu kwenye maisha ya kawaida. Hebu sikia nikwambie, Yesu sio tu jina. Nguvu ya Yesu ni halisi na inatenda watu wa Mungu. Ukimwamini Yesu, amini ya kwamba anaweza kufanya vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Usimwamini Yesu alafu unasema tu hiki kinaweza kunikuta. Ndio maana mimi nafika mahali nilipomwamini Yesu nikasema hata magonjwa yanatakiwa yadunde. Ndio maana hata zikija UTI zinapiga ukuta zinakimbia zenyewe. Hautakuja kuniona tena hospitali mimi nimeenda na mimi eti nakuja kuchukua dawa. Kwa nini? Namjua Mungu niliye naye kwamba ni Mungu mkuu katika jina la Yesu. Anasema akusamee magonjwa maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Wewe hata kama umeona jambo fulani linakuja sivyo, shikilia neno la Mungu linasemaje mpaka uishi uhalisia katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema yoyote yule aliyeweka kwenye gereza amenikosesha uhuru wangu, sema leo ninamzabua, leo ninamzibua kwa jina la Yesu. Sema ninachukua upako wa moto leo, ninamwendea kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu agawe bahasha za sadaka tuanze kuomba. Unaweza ukasimama mahali ulipo wakati unachukua bahasha. Nataka uombe kama utakuja kuomba tena kwa hizi dakika 20 zilizobaki. I want you to put the fire on the sky. I want you to put the fire here. Mungu aachilie nguvu ya kukutoa kwenye uhuru wako. Nataka kila waliokuweka kwenye gereza leo wakakuachie katika jina la Yesu. Rabadagadegezokurabaha Peremendes keparahadus Zeja krataliva zabruna hande lado jekrataligo zagabahokash. Baba, ninaibariki sadaka ya mtu huyu. Ninabariki mahali alipokutolea, nabariki mahali alipotoa. Bwana, mzidishe, muongezee. Yeyote ambaye ametoa fungu la kumi lake, yeyote ambaye ametoa shukurani au sadaka ya kawaida, Bwana mtendee na kumzidisha zaidi katika jina la Yesu. Say amen. Sema tena amen. Kusanya hizo sadaka. Baroje koramande peretigo salamongis kuzavaros lejotales. Listen to me. Nataka tuelewane kitu kimoja. Kila mtu uliyeko hapo unajua ni mahali wapi ambapo kuna namna hauna uhuru napo. Unalala usiku, Mungu anakuonyesha vitu kwenye ndoto, lakini hauishi uhalisia wa kile kitu. Kwa hiyo wewe utajua unataja ni sehemu ipi. Na wakati tunaenda kuomba hapa, nguvu ya Mungu itashuka isiyokuwa ya kawaida. Na ile nguvu inayoshuka inakuja kwa watu wa aina hizi mbili. Inakuja kwa mtu anayeomba, anayetamka juu ya kile kifungo, anayetamka juu ya lile gereza alilopo, na anahitaji uhuru wa kutoka. Lakini nguvu ya pili inakuja ikiwa ni msaada wa malaika wanaosaidia kupigana. Kwa hiyo hautotamka maneno yakaenda bure, malaika watashuka kukusaidia kupigana. Kwa sababu wengine mmewekwa kwenye magereza, lakini aliyekuweka kwenye gereza yupo mkoani, yupo wapi? So wakati unaomba hapa, your inner man, mtu wako wa ndani atatoka, ataenda mpaka huko kwenye magereza. Ataenda kwenye magereza akiwa na malaika wanavunja vunja hayo magereza. Utashangaa kuna watu ghafla nafuu imekuja kwenye mwili wako. Ghafla kuna kitu kimebadilika ndani yako. Ukiona hiyo usishangae. Leo ni siku yako ya uhuru katika jina la Yesu. Leo ni siku yako ya uhuru. Na maombi haya naomba jambo moja. Naomba jambo moja. Maombi haya tunaweka agano. Wakati tunaanza kuomba, omba ukiwa unapiga yale makofi. Omba ukiwa unapiga makofi. Kwenye ulimwengu wa roho, sitokufundisha leo, lakini makofi yana maana fulani kiroho. Hebu sema Baba wa mbinguni. Naomba hawa control sio kazima taa. Hebu sema Baba wa mbinguni. Sema nakuja mbele zako. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kama nimekosea mahali popote paliposababisha nikawa kifungoni, nikawa kwenye gereza. Sema Yesu Kristo, ninaomba unisamehe jioni ya leo. Jioni ya leo. Sema umesema ukiniweka huru ninakuwa huru kweli kweli. Sema na mimi ninaomba sasa jioni ya leo nipate uhuru wangu. Nipate uhuru wangu. Kila kilichonifunga kisambaratishwe kwa jina lako. Kila kilichonizuia kiondoshwe kwa jina lako. Sema Yesu, siku ya leo nahitaji matokeo. Nahitaji majibu ya maisha yangu.
Nahitaji majibu ya maisha yangu.
Nahitaji majibu ya ndoa yangu.
Nahitaji majibu ya ndoa yangu.
Nahitaji majibu ya maisha yangu.
Nahitaji majibu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Radagados. Haya, nyosha mikono yako juu.
Haya, nyosha mikono yako.
Nyosha mikono yako juu. Nataka tuombe wote pamoja kwa umoja.
Nyosha mikono yako juu. Nataka tuombe wote pamoja.
Lakushakapa.
La kushaka.
Ongeza instrumento hiyo sauti.
Ongeza instrument.
Wewe kila gereza, hata kama ulijui, wewe sema tu natoka kwenye hilo gereza. Sema katika jina la Yesu natangaza uhuru. Sema yoyote yule uliyeniweka kwenye gereza, Sema ninatoka kwenye hilo gereza.
Sasa uhuru.
Sema ninatoka kwenye hilo gereza. Sema enyi mapepo, enyi majini mlionifunga kwenye hilo gereza, sema niachie, sema niachie, sema niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kupiga hayo makofi, anza kuomba. Shate barate ekekeperedia eperekatuza lele jabakate ekoroboshali tehida ketuse parate sakakataida edegedea talamande etoparakata sakata eketusha kataya erakapa ikapatete eparatata ikapasa ikapasa iyatekete. Haya, nakamata magereza yote yaliyowafunga wanangu, yaliyofunga kanisa, yaliyofunga anga. Nakamata magereza yote kwenye ulimwengu wa roho. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Yule mchawi bibi, natuma moto. Yule mchawi babu, natuma moto. Aliyekuweka kwenye gereza la kutokuolewa, aliyekuweka kwenye gereza la kutokuzaa, aliyekuweka kwenye gereza la kutokuendelea, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Haya, wachie watu wao, wachie watu wao. Hey, hey, hey. Katatata rate shakatebe. Hey, yama katata. Endelea kuomba, usiache. Wewe omba, omba, omba. Asiyoomba achana naye. Lekida kuperia topena ade kupe eketulata teshupe ekomi lado shelemande ikotela bashkata hey, ekedia lamasko pelagata edabale ketuna shadagatelekeka ekataparatata. Hey, ya baba baba baba. Hey, ya baba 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 baba. Naona nyota za watu zinarejeshwa, nyota za watu zinafunguliwa, kazi ya mtu inafunguliwa, kizazi cha mtu kinafunguliwa, familia ya mtu inafunguliwa. Anatoka gerezani huyo dada, anatoka gerezani huyo, anatoka gerezani huyo, anatoka kwa mganga huyo, anatoka kwa mganga huyo aliyefungwa kwa mganga. Hey, na kutoa huko kwa mganga, na kutoa huko kwa mganga, njoo rakapapa hey, papa sata lako shakatapa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Natuma moto kila adui wa kanisa aliyeweka kanisa kwenye ufungwa, natuma moto yote anayefanya vita na anga hili, yote anayefanya vita na eneo hili. Hey, nakamata wachawi wa Silver Sand, nakamata wachawi wa eneo hili, nakamata wachawi wote, wachawi wote, waganga wote, rakapapa sheketekepe. Hawe ni pasta mchawi, hawe ni shehe mchawi, hawe mchungaji mchawi, hawe padri mchawi, natuma moto, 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 natuma moto hadi baharini, natuma moto hadi kwenye maji, natuma moto hadi kwenye maji walipokufunga. Hey, shakakaka, hey, kakakapa, hey, kapapapa, hey, rabashata, hey, kate, hey, yayama. Endelea kuomba. Lakusata irapashekete irababakosata ebelekepeledidadadadia eregeteperedidadadadia ekaparadabashakapa yaparagata sikataya eshakapa. Waliokuweka kwenye gereza hilo gereza la machozi, ndoa yako imekuwa mwiba. Wamekuweka kwenye gereza la kutokuendelea, wamekuweka kwenye gereza la umaskini, hakuna pesa unapata. Wamekuweka kwenye gereza, watoto wako wamefungwa gerezani. Aliyewekwa kwenye gereza la magonjwa, kila gereza naliendea, natuma malaika sahihi. Kila mwenye magonjwa, kila mwenye magonjwa, hayo magonjwa ya miguu, hayo magonjwa ya macho, hayo magonjwa ya macho, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya maumivu, yote aliyekufunga ndani ya hilo gereza, magonjwa ya akili aliyekufunga kwa gereza, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Aliyefungwa Dodoma, natuma moto. Aliyefungwa Mwanza, natuma moto. Aliyefungwa Geita, natuma moto. Aliyefungwa Okopote, natuma moto, natuma moto. Haya, achia nyota yake, achia afya yake, achia miguu yake, achia mama huyo, achia dada huyo, achia, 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 achia kila ulichoweka ndani yake, Wewe uliyeiba kizazi, na kushambulia, na kushambulia, na achilia moto, na achilia moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iraka papa eshetepe.
Katika jina la Yesu ninabomoa hizo madhabahu, ninabomoa hayo magereza yaliyonifunga, yaliyofunga afya yangu, yaliyofunga uchumi wangu, yaliyofunga biashara yangu. Ninabomoa hizo magereza, ninabomoa, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma malaika wa Bwana. Haya, shughulika na hayo magereza kwa jina la Yesu. Kila aliyenifunga, kila aliyekufunga kwenye magereza ya magonjwa, kwenye magereza ya maradhi, haya kuachie. Ninabomoa hayo magereza, ninavunja, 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 ninatuma moto, ninatuma moto, ninavunja moto, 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 moto.
Kuja, kuja, moto, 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 moto. Kila gereza lililokushikilia, kila gereza lililokushikilia, lililokuweka kwenye hicho kifungo, lililokuweka kwenye huo ugonjwa, kwenye hayo mateso, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Kila gereza kushikilia, kila gereza kila kushikilia, iliyokuweka, iliyokuweka, iliyokuweka kwenye ugonjwa, kwenye mateso, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Natuma moto kila mkoa, natuma moto mpaka Mwanza, natuma moto mpaka Geita, natuma moto mpaka Arusha.
Yes.
Popote pale walipokushikilia, wanakuachia leo, wanakuachia leo. Walioshikiliwa na ufalme wa maji, walioshikiliwa na hayo majini, yoyote yule aliyeshikiliwa na shehe, aliyeshikiliwa na shehe, aliyeshikiliwa na shehe kwenye ulimwengu wa roho, natuma moto, natuma moto. Wewe shehe mchawi uliyemshikilia mtu huyo, haya mwachie, mwachie, natuma moto, natuma moto. Hayo majini yaliyotumwa msikitini, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Anga lote nalitibua moto, anga lote nalitifua moto. Hey, ya baba baba, aliyekutumia majini, aliyekutumia mapepo, yakakuweka kwenye gereza, wakakusomea kisomo, kisomo cha uchawi, kisomo cha uchawi. Leo ninakutoa kwenye hilo agano, leo ninakutoa kwenye hicho kisomo. Aliyekuloga huyo rafiki, huyo dada, huyo baba, huyo jirani aliyekuloga, huyo mke mwenza aliyekuloga, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Wachie watu wao, wachie dada huyo, natuma moto kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Toka kwenye gereza, toka kwenye gereza.
Likaparakatata, yekaparira tatapa, likapatakapa, raruza kapaya. Ninatuma moto kwenye haya malango ya magereza, ninayabomoa, ninavunja kila malango ya magereza yaliyokufunga, yaliyokufunga, yaliyokushikilia, yaliyofunga afya yako, yaliyofunga uchumi wako, yaliyofunga watoto wako, yaliyofunga afya yako, iwe ni mkoani, iwe ni Arusha, iwe ni Katavi, iwe ni Kigoma, iwe ni Dodoma, katika jina la Yesu ninatuma moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninavunja hayo magereza, ninabomoa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto hayo magereza leo, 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 leo ninabomoa, ninavunja, ninabomoa, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Heya kapara kapa lita tatapakatata heya kapaya dede rededede sakapaya tata heya kapaya rika palika pakapa heya kapaya heya kapata kakapa lita kamaya tapaka heya sapa yesa kapaya. Ninabomoa hayo magereza, ninaamuru kuachie.
Beke paragia sana shebarako barabatus keliodaya ibaradadatizagadamahate selebakatolamiaka emberebasoparagaterebaya ikaparadia sidakatale etekoperete sabe elito palakatonia etusha kapalagata. Kuna mtu yupo kwenye gereza kwa babu yake, kuna mtu yupo kwenye gereza kijijini, na kutoa kwenye gereza la babu yako, na kutoa kwenye gereza kwa babu yako. Kuna mtu yuko shamba, kuna mtu yuko shamba eparatata na Hayo mashamba, napasua hayo mashimo, natuma moto, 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 natuma moto. Kuna mtu amechukuliwa nyota yake na shangazi, ameshika nyota yako ili usiolewe, ili usizae, ili usiendelee. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Wachie watu wao, wachie watu wao. Karabababa shata rakete ebaratamesha labai irakosakatia ebabakotorabashata irekeparagato Shabalabaragadea, Ekebarabakora, Ekedabakora, Zimandeba Koriato, Zikebradekora Mangli, Egikobratalagate, Ijedekatora, Ekadigasale, Televe, Jaco, Embrakatateli, Embradigazo, Entoparaketo Shata, Eketeperesha, Emante Korata, Iyakakate, Irakatase, Irakatase, Ketenias, Amberete, Igadabarato Sakapa, Ekoparada, Ekoparada, Everibakade, Eparato Shanalai, Ekadalabayasa, Ekoperiatata, Adeshakato, Talwa Saya, Talwa Saya, Ekopelede, Elekeberia, Ekeparakata, Shetalakos, Yakapate, Epetete, Epetete, Lanihi, Katekubahata, Katekubahata, Latopele, Ikatebe, Eperoto, Rikozaza, Elotaya, Isopado, Katabara, Zeketekete, Emekoriadabola, Ekundele Makaitame, Ekusabalatoriade, Embredigazola Kate, Egezozo Kade, Egedegedele, Eragado Zeze, Eragado Zeze, Katazozo Rade, Edokora Mange, Raketuja, Adizazamakora, Eshiko Parata, Embrekete Logodia, Azuze Pratosava, Idekora Palate, Embetolias, Embetoria, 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 Katoriate, Emparata, Emparara, Zekelekoda, Lakute Savarash, Erakata Paratali, Jeketekete. Naona malaika wanashuka, naona malaika wanashuka, malaika hao wanashuka, hao wanashuka, hao wanashuka, wanaanza kufungua watu, wanaanza kufungua watu. Karababa shata, karababa shata, irababa shatata, irakaparada, irakaparada, eperedi ya sivi ya hande, kerondo shalabakunte, eruda katale beshuve, paradiga zela kudash, igla dabora hare, zeijokorabagata, zeijokorabagata, rapashata labakato, erekobi atelia soto, karabababashata, katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema yoyote yule aliyekuwa ameniweka kwenye gereza, sema jioni ya leo, natangaza msiba.
Yoyote yule aliyekuwa ameniweka kwenye gereza, jioni ya leo Natangaza.
Sema jioni ya leo, natuma malaika, malaika wa mauti, yoyote yule aliyekuwa amenifungia kwenye gereza, aliyekuwa amenizuia nisiweze kuendelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo natuma malaika, malaika wa mauti, yoyote yule aliyekuwa amenizuia kwenye gereza, aliyekuwa amenizuia nisiweze kuendelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa taarifa mbaya, malaika wa taarifa mbaya, ninakutuma usiku wa leo, peleka mabaya, peleka mabaya kwenye nyumba zao, peleka mabaya kwenye kazi zao, peleka mabaya kwenye kazi zao, peleka mabaya, peleka mabaya, peleka mabaya, peleka mabaya.
Yesu, Malaika wa usiku wa leo, peleka mabaya kwenye nyumba zao, peleka mabaya kwenye kazi zao, peleka mabaya kwenye kazi zao, peleka mabaya, peleka mabaya, peleka mabaya, peleka mabaya.
Ninaamuru usiku wa leo hawatoamka, usiku wa leo hawatoamka, walionifunga kwenye magonjwa, walionifunga kwenye uharibifu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru usiku wa leo hawatoamka, usiku wa leo hawatoamka, walionifunga kwenye magonjwa, walionifunga kwenye uharibifu, kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea.
Ikaparika pasataya. Hey, ninaharibu, ninaharibu, ninawasambaratisha hao wote, hao wote walionifunga kwenye magonjwa, walionifunga kwenye maradhi, waliofunga uchumi wangu, ninawasambaratisha. Ninatuma moto jioni ya leo. Ninatangaza uhuru wangu, ninatangaza uhuru wangu, ninatangaza uhuru wa afya yangu, ninatangaza uhuru wa uchumi wangu, katika jina la Yesu. Hey, yakapia rabasata ruta kapaya dada resesia retesia raduza kapaya dada, katika jina la Yesu ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninakiri ushindi. Hey, katika jina la Yesu nimevunja hayo malango ya magereza, nimeangusha kwa jina la Yesu. Angusha hayo malango ya magereza kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo kuanguka kwa hayo magereza, ninaangusha hizo ngome za magereza kwa jina la Yesu. Hizo ngome zilizoshikilia watoto wangu, hayo magereza yaliyokamata ufahamu wangu, hayo magereza yaliyokamata kibali changu, ninatangaza leo niachie kwa jina la Yesu. Hey, yakapariana likapatakapa lisatapakatata likapasa. Hey, yakaparuda, hey, yakaparuda, hey, yakaparuda ratakapakatakapa. Hey, sataya mama mama mama. Hey, yasatakapa, hey, takapaya litakapa. Hey, sakapa likapa. Hey, yakama mama mama. Hey, yakama mama mama. Yatakapatakapa. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye madhabahu zao, kwenye hayo magereza. Ninatuma moto, ninavunja hayo malango, hayo malango, hayo malango, ninapasua, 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 ninapasua kwa jina la Yesu. Mimi niko huru, mimi niko huru, watoto wangu wako huru. Hey, yakaparika patata, familia yangu iko huru. Ninatangaza niko huru kwenye afya, niko huru kwenye kazi, niko huru kwenye biashara, niko huru, kibali changu kiko huru. Hey, yakaparika pa litakapataka. Hey, yatamasataka rukaparia. Hey, yakapaya rikataya mama mama akapapa yakapa rukapaya, katika jina la Yesu ninavunja hiyo milango yao, hiyo milango yao, milango ya magereza ninaipasua, ninaipasua kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninatuma malaika wa Bwana, ninatuma malaika wa vita, ninatuma malaika wa vita. Ewe malaika wa Bwana, ninakuamuru saa hii, ninakuamuru saa hii, shughulika na hiyo milango ya magereza, shughulika na hiyo milango ya magereza. Haya, ninaipasua leo, ninaipasua leo. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninakiri ushindi, ninakiri ushindi. Hey, kapari tatata hekapari kapasata ruka pata kapa. Hey, mama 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 mama, moto wa Bwana, moto wa Bwana unashuka. Hey, kaparuta kapa, ninavunja, ninavunja, ninavunja hayo malango yao, ninaharibu, ninavunja haya malango ya magereza, ninabomoa huo ukuta wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Hayana achilia moto rikaparakatatata. Eya mama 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 reduza kayalama ruka paria, ruka paria, ruka paria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo uhuru wangu, ninatangaza leo uhuru wa watoto wangu, ninatangaza uhuru leo wa familia yangu, ya ukoo wangu, ninatangaza uhuru kwa jina la Yesu, ninatangaza uhuru leo. Yeka paraka patata hey sapayana ruka patatata leyataya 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 leyataya. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto upenye mpaka kwenye magereza, moto upenye ukavunje hayo magereza, ukatawanyishe hayo magereza. Ninayatawanyisha kwa moto, ninatawanyisha kwa moto. Hey, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao. Hayo magereza yaliyokuficha ninayapasua, hayo magereza yaliyokuficha, yaliyokuficha, yaliyoficha biashara yako, yaliyoficha kazi yako. Hey, unafanya kazi haionekani, unafanya biashara haionekani. Hey, unasali sana, unaomba sana, hauendi viwango. Ni adui amekuweka kwenye magereza.
Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru kwa jina la Yesu. Ekaparika tataya. Hey yatamama ruka pasataya.
In the name of Jesus. Chapia Bwana Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema kila gereza lililokuwa limenifunga, kila gereza lililokuwa limenidhibiti, gereza la magonjwa, gereza la uharibifu, sema kuanzia leo natangaza ushindi, natangaza hatua mpya, natangaza kuinuka. Sema wale waliokuwa wamezika jina langu, wamezika afya yangu, nimeifufua kwa jina la Yesu, nimeifufua kwa damu ya Yesu. Sema hakuna chochote kitakachonizuia, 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 kitakachonizuia kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nimalizie. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya watu wao ambao wamekuheshimu wewe kufika siku ya leo katika nyumba yako hii. Baba, ninaamuru katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Yesu katangaza ukasema umekuja kuwaweka huru wale waliosetwa na adui, kuwatangazia uhuru wao. Na maandiko yanasema umetupa mamlaka yale unayoyafanya na sisi tuweze kuyafanya. Tuma balozi wako Bwana Yesu. Na mimi natamka kwa ajili ya mtu huyu aliyeko hapa, kwa ajili ya dada huyu na mama huyu na kijana huyu, yoyote ambaye alikuwa kwenye gereza lolote, gereza lolote la kiroho alilokuwa amefungiwa, gereza la kutokuolewa, gereza la magonjwa, gereza la uharibifu, gereza la miguu, anaumwa miguu isiyoisha. Baba, natangaza kuanzia sasa, kila gereza iliyomshikilia mtu haya, mwachie, mwachie mama huyo, mwachie baba huyo, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Achia biashara yake, achia kazi yake, achia maisha yake, mwachie avishwe pete, mwachie vishe aolewe, mwachie aolewe mtu huyo, mwachie aolewe mtu huyo. Wewe uliyemweka kwenye gereza, gereza la kutokupata mume, gereza la kutokubariki ndoa, gereza la mateso, gereza la kuachika, haya ya ya ya, kila gereza la kuachika ulilomweka mtu huyo, natuma moto, mwachie, natuma moto, mwachie, natuma moto, mwachie. Walioiba ndoa yako, walioiba vitu vyako, walioiba afya yako, nairudisha. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Naita afya yako, naita afya yako, naita moyo wako uliochukuliwa, naita mikono yako, naita miguu yako, naita mguu wako, naita moyo wako, naita akili yako, naita kichwa chako walipokuweka popote, naita kizazi chako, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Naita kizazi, naita kizazi walipokiweka, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Naita hiyo kazi, naita hiyo fursa, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota, naita hicho kibali, hicho kibali walipokichukua, na kuita wewe waliyekuweka baharini, na kuita wewe waliyekuweka chini ya maji, ninakutoa kwenye gereza la majini, na kutoa kwenye gereza la ndoa za majini mahaba, na kutoa kwenye gereza la jini mahaba, wanaozini na wewe usingizini, wanaotembea na wewe kwenye ndoto. Haya, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Mwachie aje, mwachie, mwachie aje, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Hey, naamuru majini, jini Subiani, jini Anzula, hey, jini Sharifu, hey, Rakapa, Shatakatelia, Emperete Sua, Yakatakapa, napasua hiyo miamba, napasua ya maji, napasua mpaka kuzimu. Wachie watu hawa, wachie watu hawa, mwachie huyo mama, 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 hataki uchawi. Mwachie huyo mama, wewe, wewe uliyemshikilia, mwache. Njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Naita hiyo ndoa walioifukia polini, naita hiyo ndoa walioifukia shimoni, naita hiyo kazi yako, naita hicho cheo chako, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Hey, naita afya yako, naita afya yako, kila aina ya magonjwa waliokuwekea kwenye mwili wako ninaamuru yapotee, ninaamuru yapotee.
Kila aina ya ugonjwa wowote ule, mwenye ugonjwa kwenye macho, mwenye ugonjwa wa macho, mwenye ugonjwa wa miguu, mwenye ugonjwa wa kisukari, mwenye ugonjwa wa HIV, mwenye ugonjwa wowote ule, ugonjwa wa pressure, ninaamuru kwa jina Yesu, roho za magonjwa toka, wachie watu wao, wachie watu wao, wachie watu wao, mwachie kaka huyo, mwachie kijana huyo, mwachie, mwachie, nasema mwachie, mwachie, mwachie mtu huyo kwa jina Yesu. Mwachie mtu huyo azae, mwachie mtu huyo apate mtoto. Wewe uliyekamata kizazi na kukamata kwa ulimwengu wa roho, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo. Hey, narefusha mikono yangu mpaka Geita, narefusha mikono yangu mpaka Mwanza, naipeleka mikono yangu mpaka Mwanza. Hey, napokonya hicho kizazi. Njoo kwa jina Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Natuma moto mpaka kwenye mapango, natuma moto mpaka kwenye migomba, natuma moto karababashata hey, rakatasata shalate kete rakaparata. Naamuru kwa jina Yesu, kila kilichopotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yule ndugu yake aliyepotea mazingira ya kutatanisha, ninaamuru kwa jina Yesu, kuanzia leo naamuru warudi, namwita njoo, njoo, njoo. Aliyepotea miaka mingi iliyopita, aliyepotezwa miaka mingi iliyopita, aliyechukuliwa msukule kwenye nyumba za jirani, aliyechukuliwa msukule kwenye nyumba za jirani, yote yule aliyeuawa kifo cha ukatili, yuko ndani ya nyumba ya mtu, yuko kwenye chumba cha mtu, yuko kwenye uvungu wa mtu, yupo kwenye migomba, yupo kwenye dali. Njoo kwa jina Yesu, njoo, njoo. Nakuita wewe waliokuweka msukule ndani, waliokuweka msukule ndani, unatumiwa kichawi, unatumiwa kufaidisha wengine, unalimishwa mashambani. Nakuita njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, kwa mamlaka ya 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 jina Yesu. Imetosha, imetosha, hichi kifungo imetosha. Kuanzia leo nasema imetosha. Hautozuia tena, hautozuia yeye kuitwa mama, hautozuia yeye kuitwa mama, hautozuia yeye kupakata mtoto wake, hautozuia yeye kushuhudia juu ya mtoto. Haya, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Ratatata herapashata jelate kurahates mazura katia bash. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kila kilichozikwa na kifufua, waliozika tumaini na lifufua, waliozika afya yako na ifufua,